Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Munalove.
Yep. Team Zari na nyewe. Unajua Team Zari na yani manake Zari na Munalove ni washikaji, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa hiyo manake wanataka na wenyewe kuanza kumuongelea rafiki wa bosi wao. Wenyewe kazi yao ile Zari Nation nakwambia mimi kwenye page yangu hata Zari aniingilie. Kwa sababu hii account ni ya kwangu na post ninachokitaka mwenyewe. Kwa hata kama ni kumchamba rafiki na Zari anaungwa tu kama kawaida.
Na Zari na akizingua
Ama lakini hapo kwa Zari waga ni kidogo kuna ukakasi. Hawa timu Zari wenyewe yani Zari wataki kumuongelea vibaya kabisa. Yaani wako lazima wamtukane kila mtu lakini sio Zari. Kwa sababu Zari kuna maisha mengine anaishi kiasi kwamba angekuwa anaishi kila mtu yeyote isipokuwa tu Zari the Boss Lady.
kwamba hapo Zari kumtukana
Lakini kuna maisha mengine Zari huwa anayaishi, angekuwa mtu mwingine anafanya ingekuwa ni kero. Wangemwandama sana kwa maneno na kumsema hey, wewe mdangaji, malaya, si nini. Lakini Zari wanamwachaga yani. Kuna vitu ambavyo kwa mfano kuwa Daktari nikaachana naye na hatujui, angekuwa ni Hamisa wangemcheka sana kwamba sasa hivi kaachwa, mwanaume ameona mwanaume hana hiki na hiki, mwanamke hafai, akabidi amwache. Lakini Zari wapo kimya. Kwa hiyo wenyewe wanampenda mtu wao na hawezi kumwongelea kwa mabaya yoyote. Wako serious na maisha.
wako serious na maisha bwana. Naona hapa Zari Nation bwana wameweza kumposti Munalove
Okay?
akiwa kule Takei akifanyiwa SURGERY Ya mdomo, kitu ambacho kimeleta gumzo kweli kweli.
Kwa watu wengi sana. Hey, tena kafanyia tena mdomo. Ilikuwa ni dimples, imetoka dimples, si mara tumbo, si ni tumbo, si kwa ni matiti yale. Asili tena tumeingia kwenye mdomo. Kawaida pesa inaongea. Na maana yeye anajivunia pesa, na dunia imemfungulia.
Uliposema hapo pesa inaongea, nikakumbuka ule wimbo wa nani Professor J Chemsha Bongo.
Okay?
Anasema kwamba nilikuwa navunja sheria za barabara na traffic alichekelea.
Bila kujali.
Alijua boss, alijua akinifokea kwa kwamba alijua akizuia msafara boss wake atamfokea. Pesa iliongea, kuna aliyenisogelea na kila aliyenigasi aliozea Segerea.
Kwa maana yake ni alozea Segerea. Kwa mtu anakuwa anafanya makusudi kwamba kule kwa mkuu wako wa kazi nimeshaweka fungu. Kwa hiyo mimi napoenda kufanya njia inapopita ni uhalifu tu. Kwa hiyo maana yake unaenda anakufokea na ukizingua umekwenda na maji.
Ukizuia msafara boss wako anakufokea. Zari Nation hapa akaja akasema kazi ipo shoga yangu sasa hii na itamfaa kweli.
Nani sasa? Hamisa.
Shoga yake Hamisa Mobetto
Na Hamisa sinaga shoga yake anajifanyaga ni shoga.
kwamba shoga yangu sasa hii itamfaa.
Naye akatengeneze mdomo kwa sababu sasa chuchunge mdomo wake umekaa.
Mdomo kama hauna lipsi, wanamuita lipsless.
Wanakuambia mdomo kama chuchunge si. Kwa mdomo wake si kama kaaje. Lipless. Kwa maana yake hana lipsi. Kwa hiyo hii ndio inamfaa shoga yake na akafanye sasa. Kama anaweza, kama ana pesa. Nikilozea ataweka fungu pale ataenda kufanya.
Sasa kwamba hivi ule wa naniliu hawezi kuwa na lipsi pana.
Wana nini?
Si ndo wa naniliu nani?
Wa shogao.
Shogao.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Okay.
Hivi ule wa naniliu hawezi kuwa na lips pana.
Sawa.
Kwa sababu kwamba yani bora apange alikuwa na kwamba yani bora apange alikuwa anafungwa, alikuwa anafugwa mbweni. Una maana gani?
Nani hiyo tena?
Sijui kwamba yani bora apange alikuwa anafugwa mbweni.
Anafuga mbwe.
Sasa kwamba afanye na ya dash eti jamani. Sasa kwamba yani sijaelewa, yani mdomo wake ulikuwa kama kimdomo cha bilika la kahawa. Kwamba yani sijaelewa, yani mdomo wake ulikuwa kama kimdomo cha bilika la kahawa kwa juu. Amerefuka, anaupunguza au ana maana gani huyu?
Yani manake hajui, yani yeye mwenyewe hajui mdomo wake ulikuwaje. Ulikuwa kama birika la au ulikuwaje, au ameamua kupunguza.
Mrefu kama mdomo wa bilika la kahawa kwa juu, kwa ameamua kuupunguza.
Yani haelewi nini kilichofanyika, sababu ya kupunguza mdomo ni nini? Je, mdomo ulikuwa ni mkubwa sana au ulikuwa ni waaje mpaka ameamua kwenda kupunguza? Ndio swali lake anauliza kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady.
Sasa kwamba mimi jamani najivunia jinsi nilivyo. Anasema na Mungu analijua hilo.
Kwamba wewe uko hivyo hivyo, umebarikiwa hivyo hivyo na ujivunie hivyo hivyo. Mungu ni wetu sote. Kwa hiyo usiwaze.
Na kadada kameumbika bwana, ndio maana kasema mimi najivunia nilivyo.
Kako vizuri? Na Mungu kakabariki kama kalivyo.
Huyu naye ana mdomo wa chuchungu. Kwanza mdomo kake kachuchunga haina shida.
Rafiki wewe, kwa
Inabidi ni click nione.
inabidi mkamchunguze angalie kama anayejikubali hivyo hivyo yupoje.
Kwamba yule anayesema
Okay, lakini yuko vizuri bana.
Mdomo wa chuchunge. Sasa kwamba tatizo la surgery ni kwamba pale ukianza, yani hauwezi ukalizika.
Okay.
Anasema next huyu binti huyu ataenda kufanya ya pua, ataenda kufanya ya masikio, ataenda kufanya ya macho, ataenda kufanya ya meno. Anasema ona Michael Jackson alivyofanyia mwili wake. Anasema Muna alikuwa very very beautiful, lakini maisha social media yamemfanya finish.
Kweli kweli kabisa, mwongea point. Yaani ni kama vile unakuwa addicted na kitu fulani, kwa sababu ukiona kwamba si bega limeshakaa vibaya vibaya nikijiangalia. Kwa hiyo afu akiangalia ana pesa anasema kwa nini nisifanye? Yaani unajikuta unaweza kusema tumbo kama mimi siku hizi sielewi hapo upande huu, si nikafanye surgery. Yaani hata afikiri kufanya mazoezi, si nikafanye surgery niweke sawa. Yaani ameanza kwa sababu nishafanya nyingi mno, kwa hiyo acha tu nikafanya na hii. Kwa hiyo ni kawaida. Inaonekana huyu ana uzoefu sana wa hayo mambo hayo. Ndio maana nasema kwamba hivi ukishaanza mara moja hutaacha. Utakuwa kila siku unasema nikafanye na hivi, nikabadilishe na hiki, nikaweke meno haya, na ili uzidi kupendeza zaidi.
Huyu hapa anasema kwamba that is true. Hiyo ni kweli kabisa. Huwezi kuacha pale ambapo utakapoanza kufanya surgery mpaka pale mwili wako utakapoharibika wote.
Ndio unaanza kujutia. Sasa una si hivi na
Sikio hili bwana naliona kama yani asilimia.
imekuwa nene hivi. Yaani maana yake unaanza kujutia baadaye.
Sika yote bora hata ningerudisha la mwanzo.
Kwa hiyo unajikuta unaanza na kitu kimoja, alafu unatamani na kingine tena, ngoja nikatafute pesa. Unajikuta pesa zako zote unatafutia kwenda kutengeneza mwili wako. Kwa keni kwa kutulia madada bana. Nyinyi ni wazuri na Mungu kawabariki, mna sura safi, lakini bado tunakuwa hujiamini. Jikubali mwenyewe.
Huyu amesema kwamba jamani, hivi huyu wale wachungaji wake wanayempaga ushauri da waga wamwambiage kuwa Mungu hakoselewi. Yaani kama najiona nipo motoni kwa kumwangalia huyu dada.
Watu hao ndio wenye hofu na Mungu. Yaani kumwangalia tu mtu ambaye anamkosoa Mungu, naye anajiona kama tayari na mimi nimeshaungana naye huyu, kuna hatari ya kuchomwa na mimi. Kwa hiyo inabidi nijiweke mbali. Sawa kabisa, safi. Kuwa na hofu za hivyo hivyo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba wabongo na Uturuki bwana, watu watakuja kuzama hata before tuone kile waliendea Uturuki.
Watakuja kuzama.
Wabongo na Uturuki, watu watakuja kuzama hata before tuone kile waliendea Uturuki. Ndio utaelewa ujui.
Watakuja kufa, watakuja kufa labda alikuwa anamaanisha.
Labda. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.